Kwa chukuchukumba ise. Ama kweli, kwa sababu mzee Ali amefanya kazi na ambayo inayostahili. Mizimwi, mimi Eze Muononowa, ngadanga dangwa chukuchukumba, nimekuja kuwaletea sadaka. Sadaka hii ni ya mzee Ali mwenyewe, Mzee Ali Masumbuko Mohamed. Mzee huyo kweli amelitimiza ahadi lake, na kama kweli nyinyi mizimu nyinyi mlisema kwamba kila ambapo mtu akileta kafara, daima kazi yake lazima itaenda kisawasawa. Kazi yake lazima itaenda kisawasawa. Basi nami kafara hii ya kwanza nimeileta, msaliti na ambaye yuko kwenye kazi ya mzee Ali lazima apatikane. Ni lazima apatikane. Huu hapa. Mzimu wa Kikwerere na Ngojere. Mzimu wa Kikwerere na Ngojere. Na ungojwere koma na nini? Mizimu ya makweli, damu hiyo imekuja kwa ajili ya kusafisha kazi yake mzee Ali. Kazi hiyo, hilo ni la kusafisha kazi yake mzee Ali. Mgadanga danga. Yes, emmo na mawa. Hilo ni kafara la kwanza, tayari nimelikamilisha. Mimi kama Eze Muononowa, ama kweli sasa hivi nakuja mimi na ndoo kuleta na kupanga mikakati jinsi na ambavyo inastahili. Mzimu wa Kikwerere na Ngojere. Mzimu wa Kikwerere na Ngojere. Na Ngojere koma na nini? Chezea mababu wewe! Chezea mizimu hii! Hey! Eze Muononowa, ngadanga dangwa chukuchukumba. Ise! Ima ya taenda kana tena. Badilishe mama tisa kana tena. Arabe bwe safari. Mzee wa tena. Ube makuta. Mimi nikisema. Basi. Wewe na ambaye unaniangalia na vijimacho kama kunguru, Wewe ndiye ambaye unafuata. Wewe ndiye na ambaye unafuata. Mizimu wanausubiri damu yako. Angalia jinsi ambavyo wananiangalia. Haja yetu ni nini? Haja yetu ni nini?
Damu.
Naam, kwa sababu Hawa na vijikunguru zake wamejifanya wenda wazimu. Leo hii tunamaliza tambiko. Wewe ndio unafuata, wewe ndiye na ambaye unafuata. Angalia huko.
Mwanzo wa mababu, naona ni kama tunafuatwa.
Hey! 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 Tunafuatwa, wacha waje, ila wakifika hapa tutawafanya kuwa sanduku.
Ndio.
Mimi mzee wa mababu Eze Muonga, haja yangu ni damu.
Ni damu.
Kuja hapa kijana mshenzi wewe, pumbavu sana. Ah! Eze Muonga danga danko Eze Muona nongwa. Tuku tukumba ise. Eze Muona nongwa. Eze Muo. Eh? Eh? Hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya pili. Kama kweli mbiu ya mgambo ikilia, lazima kuwepo na jambo, lazima kuwepo na jambo, lazima kuwepo na jambo. Na penye jambo hapakosi maneno ya busara, na penye maneno ya busara haikosi wazee wa mababu, na penye walipo wazee wa mababu mambo hayaharibiki, na penye mambo hayaharibiki mizimu wanafurahia, na mizimu wakifurahia Eze Muona no mimi napata nguvu.
Mzee wa mababu, naona ya kwamba huyu wa mwisho ni msichana.
Eh? Eh? Eh?
Kwa hiyo mababu watafurahi sana kwa hii damu.
Eh? Damu. Njoo hapa, hata kuniangalia na macho yenye huruma, nitadhani mimi ni babako. Mimi si babako. Na haja yetu ni damu, na lazima tufurahishe mizimu, lazima tufurahishe mizimu, lazima tufurahishe mizimu. Basi hili ni kafara la mwisho ya kusafisha kazi ya mzee Ali na kukupa wewe Hawa nguvu. Njoo hapa mbele ya Hawa.
Mzee wa mababu, kabla hujafanya kafara hiyo, unahitajika uwaite mizimu wote, kwa kuwa hilo ndio kafara la mwisho.
Kama Mago chakamago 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 ichakamago chakamago chakamago. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe, mzimu na Kipwerere na ungonywe na ungonywere koma na ndindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe na ungonywere koma na ndindi. Awa. Ah! Mshikilie, mshikilie, mshikilie.
Binti yangu, umefanya vyema.
Mzimu wa Kipwerere na ungonywe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe na ungonywere koma na ndindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe, mzimu wa Kipwerere na ungonywe na ungonywere koma na ndindi. Ae, na ungonywe. Mzimu, nisubirini hapo, nisubirini hapo, lazima niende kwa ardhi ya mzimu. Hey, subirini hapo, kwa kuwa mizimu wamefurahia.
Babu wa mababu, basi waambie wachukue kafara yao.
Naam,
Tunaweza kufanya kazi zetu. Mwambieni mizimu ni wenye kuchukua mwili yao.
basi na mzimu wa Kipwerere na ungonywe we, mzimu wa Kipwerere na ungonywe na ungonywere koma na ndindi. Mizimu basi mali ndiyo hapa. Mizimu wamekubali kafara ya mzee Ali. Mizimu wamekubali kafara ya mzee Ali. Sasa hivi mimi ese muona nowa, ese muona nowa binti yangu,
Naam.
kwa kuwa umewafurahisha mizimu, siku ya kesho majira kama haya utakuwa baharini ukitakaswa na kufanywa kuwa mmoja kati ya mamalkia mabinti wa mizimu, ili ukaweze kuianza kazi yako rasmi.
Naam, babu wa mababu.
Hapo kesho utapatiwa kazi yako ya kwanza
Ndiyo baba.
ambayo ni kupambana na mzee Sebo.
Naam, baba wa mababu.
Je, uko tayari?
Niko tayari.
Ulisema ya kwamba mavazi yale hayakuwa yanakufurahisha
Ndiyo, babu wa mababu.
na mizimu akakupatia libasi nyingine na ambaye yanakutosheleza na kukufurahisha.
Na nimefurahia.
Kwa kuwa mvua inanyesha, hiyo ni maana ya kwamba mizimu wamekubali kafara ile.
Mzee mababu, hii ni ishara ya furaha.
Hey! Mizimu wamefurahia.
Umesikia?
Hmm?
Umesikia hiyo mzee mababu?
Hmm?
Mizimu wamefurahi sana. Ndio mababu wamefurahi sana.
Ah!
Waimbie mizimu babu.
Mzimu wa kibwerere na ungojwewe, mzimu wa kibwerere na ungojwe, na ungojwele koma na didi. Mzimu wa kibwerere na ungojwewe, mzimu wa kibwerere na ungojwe, na ungojwele koma na didi didi didi. Basi mida, masaa na nyakati imewadia. Sasa hivi, sasa hivi, kwanza mizimu wanaielezea kwamba Mzee Ali amewapata wasaliti. Na wasaliti wamepatikana, nao pia tutakuja kuwaangamiza. Lazima tuwaangamize.
Sema babu.
Yeah.
Lazima wawe mlo. Lazima wawe mlo.
Naam.
Tutawala.
Lazima watajua ya kwamba mizimu ya kuila pesa yako lazima watakufanyia kazi.
Naam.
50,000 za Mzee Ali hazijaenda bure.
Naam.
Kafara yake haijaenda bure.
Naam.
Njooni twende moja kwa moja mpaka kwenye libasi yetu